Sasa upo klabu, mtu anakata roho, watu mnajua naua, kumbe mtu anaondoka. Upo watu oyo, kumbe anakufa. Jamani, tuangalie na hizi style hizi. Hao Waarabu. Waarabu unaweza ukawa usimjue jinsi anavyoimba eh? Ta'al malake ala kal ala ta'ala make ala ma. Sasa unajua Waarabu kama huku huwezi kuimba mpaka ukabwe. Ukikabwe wanajua. Ndio wanajua huyo. Sasa Waarabu wakiimba kama wamekabwa. Sasa Bongo akienda kule akikabwa lazima afanye haya, watu Allah mashallah. Kumbe unaisha la la alhabib. Ila sasa hivi jamani, Pakistani Waarabu kule kuna mambo yanaendelea, tuwaombeni dua jamani. Asikwambie mtu amani ni kitu muhimu sana. Hivi wewe unaenda kama Somalia mfano. Somalia hawakai hivi Bennett Bennett bila kujilipua. Mtoto mdogo anaweza anaendesha baskeli hivi, anaongea Kisomali, ala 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 safu bomu kutish. La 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 la. Kule hata watoto wadogo hivi familia wanakula hivi. Tala wamegombana. Tala mtoto mkubwa anaona dharau, anaenda kuchukua mabomu yake. Anaweka kwenye sufuria ugali. Yaani kujibutua kule rahisi sana. Kule rahisi. Yaani huku unaweza ukamtembelea mtu bila taarifa. Bwana, umekuja mgeni. Kule bwana utoe taarifa. Unaweza ukawa unapita pita umebutuliwa. Tana asinani huyo? Juma. Sakuja nini bila kutaarifa ala asli hali. Hatari. Ila Waarabu wana kitu kimoja. Kwa mfano kuna gari la Arusha kutoka Dar. Kwa mfano wakae wawili tu, mmoja akae mbele, mwingine akae nyuma. Alafu wamevaa ile vitu vyao vya Al-Shabaab hivyo. Anaenda paka Chalinze pale, anaanza mmoja. Ta'al ma'al ala salah. Wakula anasema al ba'du ba'du aslah. Watu lazima wavurugwe, hata kufanya nini? Anafika sehemu tala salima saa ba'du ta'al ala salah. Tayari tayari, watu watashuka. Oh, nishushe hapo, nishushe. Hatari sana. Ila ndio hivyo bwana. Dada unachekaje hivyo? Dada unacheka kiminyato hivyo. Yuko hivyo. Ila jamani, kumchekesha mtu maisha haya wenyewe noma. Sasa hivi mtu anakuta amevurugwa tu haelewi, anaweza hata akaenda chooni, kakojoa, mtoto wa kiume anakojoa, anaona mende anamua mende. Hasa mende anakosea nini mende? Wewe mende anakosea nini? Eti anamua anamsukuma na mkojo shit shit. Ha! Nimefikia hivyo. Yaani unakuta mtu amevurugwa anaongea peke yake. Neno la mwisho nasikia mkopo. Unashangaa huyu jamaa mbona kavurugwa hivi? Maisha sio jamani. Mtu anavurugwa hivi bila kuangalia ni hichi nini hichi nini. Na sasa hivi kiukweli unaweza ukamwona mtu unamchekesha lakini asikuelewe. Alafu akaenda nyumbani ndo anakumbuka anacheka. Yule kaongea nini? Hatari sana. Maisha sio. Umeona kaka niangalia elewi. Sasa hivi pale ananasa data. Unajua kuna wengine ubongo una lori haelewi. Unaweza ukamuita hapa, we Bakari, anaenda kuitikia stand kule. Hatari sana. Ila changamoto jamani, kwenye maisha kuna watu wana vitu vya ajabu. Mimi kuna siku nilienda sehemu moja hivi. Haya mambo ya Kiingereza, kuna mtu kaongea mambo ya Kiingereza. Kuna watoto wadogo wenye miaka kama 5 wanasoma international. Wale wanadharau. Mimi nimemfuata babake, nimemwambia baba, babako yupo, nilikuwa namdai hela. Nimemwambia wewe babako yupo, katoka ule mtoto anaanza kama namtaka babako. Kama mimi sitaki ugomvi na wewe, baba yako. Kama kumbe nkandako filangu. Kama tutaelewana. Namtaka babako. Nikampa moja pa.
Mumewe sasa. Una tizama. Huyo mamako mumewe. Mama yuko kule, yuko huko. Kasema. Na wewe ukimwona mtu anaongea Kiingereza anakuchanganya, piga kofi. Kiingereza sehemu, yani kwenye shida kikai. Mimi nakwambia, believe me. Hapa hata ukiweka red carpet pale, watoto wa Kiingereza, hasa watoto wa kike hawa chuo chuo wapi? Eh? Oh my God, oh my God. Anakuja pale anapiga, anajifanya Kiswahili hajui Johnson. Chwa, aibiwa iPhone yake. Ndio utajua huyu Mzalamu.